Inatosha. Kwa sasa anafuatia kaka Adamu Kindamba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ard wa rabbi malaikati war ruh wa rabbi aljinni wal ins wa rabbi mashariq wal magharib wassalatu wassalamu ala abi Fatima Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zishuke juu ya kipenzi cha Allah. Kwanza nitaanza na maneno haya: muishi maisha yaliyo mema, mupate kizazi kilicho chema, pia na akhera muwe peponi. Mnajua kwa nini nimeanza na maneno haya? Kwa kuwa nikimwangalia bwana harusi kama naitazama Qur'ani ipo pale mbele, na nikikitazama kitabu cha hadith Sahihi Muslim kipo pale. Nikija kwa bibi harusi kama nakitazama kitabu cha Imamu Shafi kiitwacho Umm. Ndio maana nashindwa nianze nukta gani kuwapa vidonge vya wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa mzuri ni milki ya Mwenyezi Mungu. Nimepata njia katika shairi hili, muilinde hii ndoa kwa kanuni za Qur'ani pia na hadithi zake nabia. Huyu mwamba kwa elimu mimi namkubali, ila kusoma sio hoja. Kuna mashehe wangapi wana elimu kubwa, ila ndoa zao ni vituko kama maigizo ya Bongo Movie. Kuna shekhe hapo Chalambe, wala sio mbali, alikuja darasani akamkuta Sheikh Habibi Sumait akitufundisha kitabu cha Aljannat Mar'at, akasema, shekhe, leo naenda kuacha mke. Shehe wangu akamuuliza kwa nini? Akajibu, ni mbishi. Leo nimeenda feri kununua samaki wa 45,000 ili tule kwa bajeti, kwa kuwa yeye hawapendi, akawapika wote. Alafu nyumbani tupo watu watatu, ambaye ni yeye, mimi na mtoto wetu. Sasa samaki wa 45,000 ndoo mbili mzima na ugali nusu kilo ya unga, tunakulaje? Sheikh Habibi Sumait akasema, Sheikh, naomba nisikilize vizuri sana, hilo jambo sio la kukufanya wewe umwache mke. Hebu jaribu kumchukua mzee mmoja mwenye hekima upande wako na upande wake mkeo, mukae muongee muyamalize. Alilolijibu akasema, kwetu mimi ndiye nategemewa, nina elimu, hakuna anayenifikia. Sasa nikipeleka kesi nitakuwa najizalilisha, yule mimi naenda kumwacha tu. Akasema, wewe Sheikh Habibi Sumait, mimi ndiyo top katika familia, sitaki kujizalilisha. Na kweli akampa talaka. Kituko kilichopo sasa, anasema nilimpa talaka kwa hasira, nataka kumrejea mke wangu, na kashampa talaka tatu, na Mtume kashasema thalathatu jidduhunna jiddu wahuzu wahunna jiddu. Mambo matatu, ukweli wake ndiyo ukweli na mzaha wake ni ukweli. Moja ya hayo matatu ni talaka. Ushauri wangu na wahusieni, acheni utani maeneo ya talaka. Wa hadha, salamu alaikum.